Gilly Bonny Online TV.
Na sasa nchi yetu ipo salama. Na kwa hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiepusha nchi yetu na janga hilo ambalo hata nchi kubwa tajiri na zilizoendelea kwenye masuala ya sayansi na teknolojia zimeshindwa kukabiliana nalo. Na hii ni fundisho kwetu wanadamu kuwa tukipatwa na mitihani mikubwa tusitegemee akili zetu peke yetu, bali pia tumshirikishe Muumba wetu, kwa sababu kwake hakuna linaloshindikana. Hata maneno ya Mungu yanatuasa katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Naomba kunukuu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hayo basi, sisi wa Tanzania tulimtegemea Mungu na tumeweza kushinda ugonjwa wa korona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewashukuru sana wageni wetu kutoka Sweden na yule mwingine kutoka wapi? Marekani, USA. Thank you very much for coming. And I'm sure now you can prove that with God, nothing is impossible. I just wish you to go and tell the testimony, the good work which have been conducted by God in Tanzania as an example. Bless the Lord. Na ninawashukuru sana hawa wageni, na wao hawakuvaa barakoa. Ni kwa sababu wanamtanguliza Mungu na Kristo katika mambo yao yote. Hata huko ninaangalia nao hawakuvaa barakoa. Thank you very much and God bless you all. Tunamtukuza Mungu na Mungu ni lazima tumtukuze kwa vitendo bila kuogopa. Baba Askofu. Baba Askofu Mkuu, maaskofu, wachungaji, ningependa niwatakie hawa watakaopewa leo daraja lingine kubwa kutoka walilonalo, Mungu akawabariki na wakaendelee kumtanguliza na kumtumikia, na siku zote shetani wakamshinde. Lakini swala la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, linahusu uchaguzi mkuu. Kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Uwakilishi pamoja na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu katika kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini kutumia nafasi mlionayo kuwahimiza waumini wetu kushiriki kwenye uchaguzi huo, hasa kushiriki siku ya kupiga kura. Na bahati nzuri, kama ulivyoeleza Baba Askofu Mkuu, haitakuwa Jumamosi, haitakuwa Ijumaa, wala haitakuwa Jumapili.
Itakuwa siku ya kazi na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka, maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, katika baadhi ya nchi wakati mwingine zoezi la uchaguzi limekuwa chanzo cha kuzuka kwa vurugu na fujo. Kwa msingi huo, ni waombe waheshimiwa viongozi wa dini kuliombea na kuliweka taifa letu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kumaliza salama uchaguzi wetu huku tukiendelea kubaki na amani, umoja na mshikamano kama taifa. Kwangu mimi ninaliona taifa la Tanzania muhimu zaidi kuliko mifarakano ya mambo mengine. Napenda kuwathibitishia kwa upande wetu sisi serikali, kama nilivyoahidi hapo nyuma, tumejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa uhuru na wa haki. Hivyo nawasihi wanasiasa wenzangu tujipange kufanya kampeni za kistaarabu, tusitumie lugha za kuwatisha wananchi wetu. Niwaombe pia Watanzania tuwakatae wanasiasa wenye kuhubiri chuki na kutoa maneno ya vitisho. Wanafanya hivyo kwa vile hawana sera za kuambia wananchi, lakini pia kwa sababu wanajua vurugu zikitokea wao wanapo mahali pa kwenda kuishi. Kwa hiyo siku zote sisi Watanzania tukasimame kama taifa moja. Vyama visitugawe, dini zisitugawe, makabila yasitugawe. Sisi tuishi tukijua tuna Mungu wetu mmoja na ndiye mtawala mkuu wa taifa hili la Tanzania. Nina imani kubwa viongozi wa dini wakisimama tutavuka salama. Baada ya kusema hayo, narudi tena kukushukuru sana Baba Askofu Mkuu. Unaongoza vizuri, unafanya kazi yako vizuri. Ninakumbuka wakati uliponipigia simu miaka kadhaa imepita, nilipoongea na wewe niliona ni mtu tofauti sana. Endelea kuliongoza kanisa hili la TAG. Hata kufanya mkutano kama huu ni nguvu za Mwenyezi Mungu zinazokusimamia wewe. Huwa si kitu rahisi kufanya mkutano wa nchi nzima, si kitu rahisi. Halafu unafanya mkutano, watu wenyewe unawakuta wana raha, wana suti nzuri nzuri, wamependeza. Maana yake maisha yao sio mabaya mabaya sana. Lakini hata kama kuna shida ndogo ndogo, Kristo amezimaliza. Kwa sababu katika Kristo hakuna shida. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana, na ndiyo maana namalizia nikisema leo nimeuona uwepo wa Kristo, leo nimeuona uwepo wa Mungu mahali hapa. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu libariki kanisa la TAG. Mungu zibariki dini na madhehebu yote nchini. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki maaskofu na wachungaji wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.